Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Naitwa Julius Masubo Kambarage. Kwa sasa ni mshauri wa vijana katika masuala mazima ya ujasiriamali. Kwa hiyo niwashukuru sana nyote mliokuja kwa siku ya leo, lakini niseme kitu kimoja kwamba pamoja na masuala ya ujasiriamali mnaisaidia serikali yetu kufanya kazi. Kumekuwa na matatizo mengi sana ya ajira kwa vijana. Zamani wakati tukitafuta nani aseme nini, kulikuwa na degree moja Tanzania. Sasa hivi najua wote mlioko hapo, wengine wana degree, wengine wana diploma, wengine wana nini, pa kuelekea hakuna. Yaani ile ajira hazipo. Kwa mfano juzi Mheshimiwa Rais ameajiri wenzetu madaktari 1000. Lakini madaktari walikuwa wanataka kuajiriwa ni 2500. 1500 wamekosa nafasi. Wako mitaani wanafanya kazi. Juzi nimeshuhudia soko linaungua hapa. Vijana wajasiriamali wameunguliwa, vitu vyao vimeungua mle ndani. Namna gani tuweze kuwakomboa kutoka pale ni kazi ngumu sana. Sasa hizi soko huru hili ambalo mnalianzisha sasa linatoa fursa kwa vijana wengi. Vijana wengi wakishatambua kwamba kuna soko huru ambalo wanaweza wakapeleka mali zao na wakafanya shughuli pamoja, na kwa kuwa mmejiunga pamoja itasaidia. Kwanza mtakuwa mmesaidia serikali, lakini mtakuwa mmejisaidia nyinyi wenyewe, lakini mtakuwa mmesaidia familia zenu na ukoo wenu, wewe mwenyewe unajisaidia peke yako. Pamoja na kujitangaza wewe utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Hivyo tunawashauri vijana wengi wajitokeze katika hili soko huru. Tena nasema ni wajasiriamali. Ukisema jasiriamali, sasa utafuta hili neno mali, maana yake ni utajiri unakuja pale. Mtu anajitafutia kipato yeye ili aweze kuenda maisha yake na familia yake, lakini aisaidie mchango wa serikali napata mapato kutokana na vijana hao. Vile vile inapunguza wimbi la vijana kukimbilia kutoka katika maeneo mbalimbali na kukosa mwelekeo. Kwa hiyo vijana wakiwa pamoja, kama nilivyokuwa nakiongea na kiongozi hapa, siku ya kwanza amekuja ofisini kwangu pale akaniomba sana, sikuelewa maana yake ni nini. Lakini nilifuatilia kuona kazi inafanyika hapa kijiji, nikakuta anafanya kazi nzuri sana, nzuri mno. Nikawa na shauku kwamba sasa kijana, vipi unaonaje tena ukiita watu wengine wakapata hii knowledge. Sio yote, nimekuta kuna mapromota. Huyu bwana amesema anafanya kazi yake, kazi ya usanii. Kazi ya sanaa sasa hivi ni ajira. Sanaa ni ajira. Kwa hiyo ni soko huru vile vile, akiingiza soko lake, akiingiza vitu kama hivyo. Mimi ni mlezi wa wasanii katika mkoa wa Mwanza mpaka leo. Mimi ndio mlezi wa wasanii. Najua wanapopata tabu. Najua wanauza CD zao, wanatembea jinsi wanavyonyanyasika. Najua CD zao zinavyochomwa na watu wachomaji wanaochomwa na wanarekodi vitu ambavyo havina utaratibu, najua. Na tunajaribu kutafuta namna ya kukomesha vitu kama vile. Lakini yule bwana akazungumza naye na soko lake, na wewe bwana na soko. Kwa hiyo sisi tukiunganika masoko yote haya tukawa kitu kimoja, tutakidhi haja ya Watanzania. Katika sera yale ya Chama cha Mapinduzi, nasema samahani, zungumza mambo ya chama, mziki mwingine hamna vyama hapa. Kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza masuala ya soko, masoko ya kuwasaidia vijana, kuwakomboa vijana kutoka katika hatua mbalimbali. Ziko mle ndani. Kwa hiyo mnapokuwa pamoja, mkamtumia mtu kama kijiji, naona meneja wa kijiji amekaa hapa, akawakubalia kuja kufanya hapa. Naomba tutoe taarifa, tuwe huru kufanya kazi, na nadhani serikali itawasaidia kwa sababu mnafanya kitu ambacho kinafahamika. Mngekuwa na vitu ambavyo sio vizuri, mngeenda nyuma ya ukuta kule mkafanya kwenye uchochoro kule, hapo ndio tungejua vijana hawa hawako rasmi. Lakini mnapokuja katika eneo hili mnafanya rasmi na mnatumia vyombo vya habari kama hivyo, wasanii vya habari vinarusha taarifa kwenda sehemu mbalimbali ili vijana wajue. Lakini siku nyingine msifanyie hapa, siku nyingine mfanyie Goma, siku nyingine mfanyie kule Mnyegezi, ili watu waweze kuelewa. Watu wengine wajaji wataangalia, ukiingia kwenye blog waingie au kwenye mitandao waingie, lakini mwakusanye vijana, mwanze kufanya semina za ndani kuwakomboa vijana wale. Mimi niwashukuru, niwaombe tumuunge mkono alianzisha wazo hili, lakini kama kuna wazo jingine tena mliibue tuweze kufanya kazi hii ili siku moja vijana wetu waweze kunufaika na tunachokifanya hapa. Mimi na matumaini na taarifa nitazipeleka kuna kuhusika kwamba wenzetu wameanza, tuwaunge mkono panapowezekana, tuwashike mkono ili waweze kunyanyuka na kufanya kazi yao vizuri. Mbarikiwe na Bwana.
Sasa kumalizia, naomba tu.
Upendo. Ningependa kuwasalimu waandishi wa habari katika upendo kabisa. Kwa majina naitwa George Isaac. Kupitia kazi zangu za sanaa nafahamika kama Boyka B+. Lengo kuu la kuwaita hapa ni katika kuwajulisha msimu mpya wa FUTURE NI LEO Gulio. FUTURE NI LEO Gulio ni soko huru la wajasiriamali. Ni sehemu pekee ambayo tunakutana na wajasiriamali wakubwa na wadogo katika kuhakikisha tunajikwamua kiuchumi. Napenda kuwajulisha kuwa pamoja na mafanikio ambayo tuliyapata katika soko huru la wajasiriamali msimu wa kwanza, Changamoto ni nyingi. Tunatambua changamoto ambazo zinatukumba katika kufanikisha jambo hili, kwa sababu tunahitaji pia nguvu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka katika serikali, kutoka kwa watu binafsi pia, kwa sababu tunachokifanya pia tunalenga kwa ajili ya kuwanyanyua wajasiriamali wadogo kuwa wakubwa. Hivyo basi, wazo langu moja na usubutu wangu, ningependa siku moja kuona kuwa kupitia soko huu la wajasiriamali Future ni Leo Gulio tunatengeneza wasanii mabilionea. Kupitia soko huu la wajasiriamali, ningependa kuona pia tunatengeneza wajasiriamali wadogo kuwa mabilionea, na pia ni fursa pekee ambayo inampa mtu thamani na kuamini katika kile alichonacho, kwa sababu tusikae mtaani katika kusubiri kuajiriwa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta nafasi yako nzuri na kutambua ulichonacho na kukibadilisha kwa biashara, ukaamua kujiajiri. Kwa hiyo tunaweza tukaona fursa zinapatikana nyingi katika soko letu. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha pia Watanzania waje watusapoti, na pia napenda kutambulisha nafasi ya afisa utamaduni kutoka jiji la Mwanza ambaye pia amekuwa ni mtu anatushika mkono katika mambo mbalimbali, na leo tuko naye hapa katika kufungua msimu rasmi kabisa. Hivyo basi nashukuru kwa mapokeo, nashukuru kwa watu wote mliokuja. Karibuni sana, na tunaanza rasmi tarehe 26 mpaka tarehe 1 Machi, ni Jumatano mpaka Jumapili. Asanteni sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.